Kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 300 zimekamilisha ujenzi wa mradi wa maji ambao umesimamiwa na Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA, mradi ambao upo katika kata ya Matimira iliyopo halmashauri ya wilaya Songea mkoani Ruvuma. Wakizungumza na EATV, wananchi wa eneo hilo wamesema kuwa mradi huo unakwenda kutatua changamoto mbalimbali za maji ikiwemo changamoto ya migogoro ya ndoa.
Kwa kweli pale sisi tulikuwa kupitia maji tulikuwa tuna shida sana, lakini tulipokuwa baada kuonekana mradi huu, kwa kweli sisi tupo yani raha tu, mtoni hatuendi, tupo na maji ya bombani.
Nasema ukweli, changamoto ya maji kipindi cha nyuma ilikuwa ni ngumu sana, yaani hata wake zetu wakienda mtoni ndio tulikuwa tuwaamini vizuri, lakini kwa sasa unajua maji yapo vizuri.
Mradi wa maji Matimira ulisanifiwa kuhudumia wananchi zaidi ya 5,000 na una gharama ya shilingi bilioni 1.3, na hadi sasa tumeshamaliza kujenga intake, tumeshalaza bomba hadi kwenye matenki. Hadi sasa hivi wananchi wameshaanza kupata huduma ya maji safi na salama kwenye baadhi ya vituo ambavyo tayari tumesha connect na bomba hii jipya.